Yesu alipokuja, amekuja kwa misheni moja ya kumwokoa mwanadamu. Siku moja Biblia inasema wakati anapita kwenye mji wa Yeriko, ule mji ulikuwa ni mji mkubwa. Wakati anakatisha katikati ya mji, kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Bartimayo. Huyu mtu alikuwa ni kipofu, haoni. Ni heri uwe na mkono mbovu, uwe na mguu mbovu, lakini uone. Huyu jamaa alikuwa haoni. Amekaa kwenye ule mji miaka mingi, analia, haoni msaada. Na sikiliza nikwambie, wanadamu wengi msaada wao huwa ni pole. Walimpa pole, wakamchangia na vishilingi mia mia, wakimwambia Bartimayo pole, lakini hawakuwa na majibu ya upofu walionao. Sema haleluya!
Amen.
Bartimayo alikaa kama mwombaji, alikuwa hana kitu. Inawezekana alikuwa na watoto, hatujui, lakini hata sura za watoto wake hakuzijua, maana haoni. Amekaa hana tumaini. Siku moja akasikia kelele, akasikia watu wanapiga shangwe, wengine wanaimba Hosana mwana wa Daudi, wengine wanasema Yesu anaokoa, wengine wanasema Yesu anaponya. Oh, Bartimayo akasema kelele hizi nazitamani hizi, maana nimesikia kuna mtu anaponya. Sema haleluya!
Amen.
Hey! Watu wengi huwa wana mateso, lakini sauti wanazokutana nazo huwa zinawaambia pole pole, hainisaidii mwanangu. Mwambie mwenzio pole yako hainisaidii.
Amina. Pole yako hainisaidii.
Alafu kibaya zaidi, waliokuwa wanampigia kelele wengine ni wajirani. Sema amina.
Amina.
Wakati Bartimayo akasikia kelele, watu wanapiga kelele, akasema ninamtaka huyo. Akamkamata jirani, akamwambia jirani, akasema naam. Huyo anapita nani? Akasema kuna mwanaume shujaa wa msalaba anapita leo Yeriko, anaitwa Yesu. Sema amina.
Amina.
Hey, Bartimayo akasema leo ama za Yesu ama zangu. Sema amina.
Amina.
Akasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Jamani, niseme nisiseme?
Sema, sema, sema.
Wakati Bartimayo anasema leo nitakutana na muujiza wangu, anaita Yesu mwana wa Daudi unirehemu, majitu yanamkemea, yanamwambia nyamaza. Leo nataka nishughulike na wanaokuambiaga nyamaza. Sema amina.
Amina.
Jamani, nigonge nisigonge leo? Nakwambia, yakamwambia unapiga kelele. Na watu wanaonyamazishaga watu wana roho mbaya kuliko shetani.
Yes.
Mimi sioni, macho nina upofu kila siku. Leo mponyaji anapita, mimi namuita, mnaniambia nyamaza, hamna adabu. Leo nitaendelea kuita.
Yeah.
Akasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Sema haleluya. Hey! Jamani, nipasuke leo nisipasuke?
Pasuka sana.
Hivi jamani, unajua wanyamazishaji watu wana roho mbaya. Hivi makelele ya wengine yote hawayasikii, wanayasikia Bartimayo tu. Bartimayo akaita mara ya tatu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasema muiteni huyo mtu, mleteni. Yeye alikuwa anamwambia nyamaza, akamwambia jipe moyo, anakuita. Jamani, nigonge nisigonge?
Gonga, gonga sana. Hallelujah.
Unajua kwenye huduma ulionayo, kwenye maisha yako ya kipato ulicho nacho, kuna watu wanaokunyamazisha. Usione una huduma watu wanakung'azia macho, wana visulasula vya kutabasamu. Siku hizi tunaona huduma yako inasonga mbele, kumbe moyoni anakuambia nyamaza. Jamani, wapigwe wasipigwe?
Mpaka wafe.
Hata wanakwaya wenzangu, ukishangia unaimba unaona watu wanakupigia makofi hivi, wanakupigia makofi. Ngoja nikwambie, siku moja wakati mbu amemzaa mwanae, mwanae akajifunza kuanza kuruka chwi chwi. Sasa akipita kwa watu unaona watu wanamfanyia pa, kambu kanakatisha kwa watu kanafanya pa. Kalivyorudi kwa mamake akasema, mama, wakati najifunza kuruka watu wakawa wananishangilia kweli na makofi. Akamwambia hawakushangilii, walikuwa wanataka wakuue mwanangu.
Yeah.
Jamani, niseme nisiseme?
Sema, sema.
Kumbe wakati mwingine hata makofi ukiona watu wanakupigia hivi, yachunguze vizuri mwanangu, usitegemee hayo makofi. Sema amen.
Hallelujah.
Wanamwambia nyamaza. Yesu akasema mleteni. Yale yale yaliyokuwa anamwambia nyamaza.
Anaambia, jipe moyo, anakuita. Oh, ninakwambia wanaokuambia nyamaza, ipo siku watakushika mkono, wanakupeleka sehemu yako ya kufanikiwa. Sema haleluya, sema fire. Ninataka heshima yako irudishwe na Yesu Kristo wa msalaba.
Amina.
Wale watu walikuwa wanakuzuia wakukamata mkono wakupeleke mahali ambapo Yesu anataka ufike. Sema haleluya.
Hallelujah.
Bartimayo, wale waliokuwa wanamwambia anapiga kelele wakamshika. Nakwambia Bartimayo akabadilisha hata mwendo, anaanza kutembea kama bosi, maana maadui zake wamemshika, wanampeleka kwa Yesu. Sema haleluya.
Hallelujah.
Ninataka utembee kama bosi saa yako ikifika. Sema haleluya.